Yes. Kaka Blaza.
Unasemaje?
Ni aje?
Siku hizi unanifurahisha. Siku hizi unanifurahisha ile kazi ya research unafanya, unatafuta ma locations ambao kuna vitu fiti fiti.
Nini?
Leo sasa umenileta dangerous territory ya Roysambu Mirema. Lumumba Drive. Hapo usiwahi nileta tena.
Eh, uko na mchezo.
Hapa mahali watu wanaendea groceries na makeup. Hapa very dangerous territory.
No, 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 it's not, niko fiti kabisa.
Uko vipi? Bado una push na maisha.
Niko salama kabisa nasukumana na maisha. We, itatufanya ile kitu. Eh.
Sasa best yako Aleki alikuwa ananiambia amekuwa akikutafuta, anataka umuundie logos kadhaa.
Ehe. Mm, mm.
Ambia watu unafanyanga hii kazi. Unajua watu wanajua juangi.
Oh.
Eh?
Hey guys, mi ni designer. So if you want whatever it is, kama unataka logo, brand identity, hizo vitu zote. Mhm.
Hata profile ya OnlyFans huyu jamaa atakuundia fiti.
Ah, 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 hiyo si undangi.
Oh, hiyo undangi.
Company profile.
Oh, company profile.
Sio hiyo profile ingine unasema.
Oh, sasa tulikuwa na Aleki, nilikuwa nimeenda kumuokoa.
Eh. Mm, mm,
Alikuwa ameenda Juja. Mahali anaendanga kwa kuchukua mbao.
mm.
So hapo karibu na J Squat. J Scat, J Quat. Manze leo slip of the tongue guys. J Quat. Hapo karibu.
Hey, hizo ni nini unapenda kufanya Erasmus?
Hapo ni shule na ni shule.
What are those?
Hapo J Quat.
Mhm.
Nikamvuruta nikamleta hapa. So amekasirika sana tu kuchukua simu yake.
Ati J what? Okay.
Hapo ndio kuchukua simu yake kwa nini?
Ehe,
Anyway, hiyo mtapishana mkiwa na yeye. How have you been?
ehe. Niko salama? Sina mengi.
Leo hata sitaki to waste time.
Ah,
Kuna mechi kali sana. Uko na wasiwasi, umebeba mpaka t-shirt.
azi nimerelax, nimerelax.
Uko na confidence?
Sina kelele.
Haina noma.
Nimechill.
Haya.
Mhm.
So, juzi nilikuwa nimekuja kutembelea my mom.
Mm, mm,
So after nimemtembelea, tumeongea na yeye, ameniuliza the normal questions, watu wako wapi ambao sijuagi ni watu wa gani.
mm, mm,
Okay? Akaniambia, tukapiga story na yeye. So when I'm leaving,
mm,
nikidrive, nikapigiwa simu na one of our mutual friends.
mhm,
Akaniambia, bro, umepotea siku mingi. Nikamwambia niko kazi hapa na pale, but tuta link up December, tukifunga tupatane huku Ocha.
mm, mhm, mhm,
Tutaongea 1 2 3. So akaniambia, mliachilia best yenu mazee anasumbuka bana. The guy is even depressed. Nikamuuliza, what do you mean? Akaniambia hujadiwa kwa group ya so and so ya harusi.
mhm,
Nikamwambia niko kwa hiyo group but mi nilisha contribute na nikisha contribute mi nimekafunga.
mm,
Akaniambia of late vitu hazijakuwa zikienda poa,
mm. Budget haifiki.
wedding inakaribia na budget haifiki. Akaniambia manze msikuwe hivyo, ni best yenu nini. Mpaka nikapark. Nikamuuliza, my brother, why are you calling on his behalf? It means sisi mabeste hivyo tight.
Exactly. Eh,
Okay? We are people, tunajuana, we know each other, or rather, or maybe we are from the same area.
yeah.
Akaniambia hapana mazi, jamaa kakani kaka ni lecture. Nikamwambia na kwanza uko wapi? Akaniambia niko hapa shopping center. Nikamwambia acha nikuje unipigie kelele tukiangalia. Nikafika kuna place tunapiganga chai. Haya. Tukiwa hapo nikamwambia now listen, listen to me. Haya. Hii budget ni how much? Akaniambia budget ni 1.2. So far nikamwambia sasa leo tuko date gani? Akaniambia leo tuko hii date. Nikipiga hesabu yangu mmebakisha wiki 4. Mko na how much? Akaniambia so you guys need to raise 700,000 in 4 weeks.
So budget ni 1.2, wako na 500, wanahitaji kuraise 700K.
In 4 weeks. Nikawaambia noga muiye ama muibe muuze dawa. Labda muuze dawa ama muoshe.
Hey.
Akaniambia lakini nyi mabeste nini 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 nini. Nikamwambia now listen, wacha nikufanyie kazi rahisi.
Mhm.
Hao mabeste wa huu msee groomsmen, they are the close friends.
Mm.
Hao groomsmen wame raise 100.
Mm. Mhm.
Can they raise 100K?
Mm.
Au groomsmen.
Mm.
Jamaa akaanza kuona, nimeanza kumpiga, nimeanza kumrusha kwa kona.
Mhm.
Nikamwambia si uko kwa grooms, uko kwa hiyo nini bridal party. Where you're part of the bridal party. Mko wanaume wangapi? Akaniambia tuko wanaume 7. Kwa wanaume 7 mmechaguliwa because you are the immediate family ama friendship group ya huo msee.
Yeah. Yeah. Mume raise how much?
Nyinyi haya raisini 100, wanaume wa raise 100, mademu wa raise 100. Tunaenda tukisaidiana.
Me hata my question is, so far 500 has been raised, eh?
Okay? Has been raised.
Couple wametoa ngapi kwa hiyo 500?
Wametoa 250. Hiyo ndio wako nayo.
Okay.
Sawa?
Nikamwambia rafiki yangu,
So wako na budget ya 1.2 ya harusi and all they can raise between the two of them is 250.
Yes, it is 250. Unajua ni vinyoyoyo.
So how did they settle on a budget of 1. Okay, tutaendelea, tutafika huko baadaye.
Sasa unajua
Aya, mkasema maboi wa raise 100, mademo raise 100.
si tunasonga hivyo waki raise hapo tuko so saba.
So kwa hiyo so saba musha raise 200, so saa mmebaki na 500.
Hapo tuko so saba. Tunaenda tukisonga.
Ehe.
Okay?
Ehe.
So nikauliza best yangu, mbona nyuje in such situations? Hizo nne, mimi najua mnaweza fanya harusi na hizo nne. In my mind, muende na iposha, mulipe garden, muite marafiki kiasi, mulipe food the 120, a few friends na harusi ikue.
Yeah.
Ama ufanye kama juzi niliona rafiki yangu anaitwa Hilda. By the way, Hilda, congratulations by the way. Hilda alimari. Yeye alienda akapiga kwa AG polite. Okay? Na nikiangalia status yake, she was happy. She was extremely happy. Mpaka nikampigia nikamwambia, manzi, what people need to learn from you.
Yeah.
Hujafungua group, hujatuadd, hujatufanyia challenges za saa 6 usiku. Ati guys, wacha tununulie groomsmen socks.
Nyi mmepangana nyi wawili.
Nimepangana nyi wawili mmeifanya. Huko mbele mkisha hustle, mmeraise mtoto wenu huko mbele, hata mkishaomoka mnaweza kuja sasa mtuite sasa as a celebration. Okay?
Yeah.
Nikamwambia huyu best yangu, listen, mimi nisha contribute yenye nilikuwa naweza, na I wish you the very best kwa hii committee. I hope mtaweza kufikia hiyo do na wedo ifanyike. However, unafaa ujiulize, hii do mkishafanya wedo to dance, tufanye kila kitu, mmeacha hawa watu wawili in state gani? Okay? Kwa sababu kuna haja bro ufanye harusi ya 1.2 alafu tena maisha tena yuko iendelee tena ikuleme. Na hii 250 mshapeana. Ai bro. Piga ruracio yako safi, beba msichana enda naye home.
I think one of the craziest things that have happened in our society nowadays is the way we've made, so consumerism has made weddings, and it's funny that last episode tukiongelea venye events zimemekiwa zikuwe so expensive na nini, it's being pushed by consumerism, and even the wedding industry, consumerism imeimake ikuwe so expensive to the point, and then imefika place yenye watu wameseliwa the idea that if some things don't happen ama wedo yako isipokuwa na vitu fulani haijaweza,
Ijaweza. Kama ina drone.
kama haina drone, kama haina limo, lazima ikuwe sijui inakaa aje.
Buffet ikuwe polite, serious, buffet ikuwe serious.
Mi nilikaa hivi,
Uliniambia kuna harusi uliona chapo zinapikwa live.
kuna harusi tulienda ya a friend of mine, mi sijaiona kitu kaa hiyo tuliye mnapanga laini hii side, mnawekewa chakula.
Chapo inapikwa unawekewa kwa sahani.
By the way, ilikuwa it was very cool. I know it was super expensive to have that, but it was really cool.
Sawa.
However, si ati kila mtu sasa aanze kutry kukuwa na live DJ pale hivo wana spin machapo, but it was like kulikuwa na watu kaa sita ama saba wenye wanapika machapo.
Sasa best
Kuna wase walikuwa wachoma kuku, kuna wase walikuwa wachoma nyama.
Kama pesa iko ifanywe.
So exactly.
Mwaneki, we unajua una. Right?
So some years back there is a close family friend. Tulikuwa na budget ya harusi, tumepiga hizo the kawaida things zenye zi hufanywa kwa wedding. Oh, tuko na sijui pre-wedding, nini nini, group. Actually hiyo haikuwa na group, haikuwa na group.
So mlikuwa na contribute aje?
Walikuwa wameraise yao, walikuwa wameraise do yao, and then sasa the only other way yenye walikuwa wamepanga ya ku raise extra money was that pre-wedding.
All right. Pre-wedding imefika.
Pre-wedding imefika, imefanywa, tumegather what we had previously and what we have now.
Imefanywa. Do bado. But kuna gap.
It was by the a very modest budget. I think ilikuwa 500K.
But kuna deficit, kuna deficit.
After pre-wedding tumekaa hivi na couple, tuna discuss, oh, nini nini nini, deficit nini nini, kuulizana, being very honest between the two of you,
Harusi ni hii siku.
harusi imebakisha 3 weeks, tuko na 3 chwani, tuko na budget ya 500K for 500 guests. Do we really, like, tukihesabu all the people who are really important that we'd want to attend the wedding, do we think that tutafikisha that number of very important people that we want at the wedding?
Wote washatoa. Hiyo five.
Wanaweza fika 500?
Hapana.
Tukapiga tu hesabu yetu very genuinely, asking ourselves, from this group of people, from family hii side, from watu wa church wa huku, from nini, from nini, how many people do we think tunaweza get?
Mkaanza kutoa watu kwa list ya trip, list ya trip.
Tukaanza kutoa watu kwa list, and we came down to a number of 300 people that we were like, these are the people from the bottom of our hearts, watu wenye tumekaa kwa hii meza tunajua ndio watu wenye watakuwa.
So already you had money to sort things out.
So ile 350 tuko nayo ina sort hao watu so tatu, everything, food italipwa, tents zitalipwa, viti, nini nini.
Inaweza sort a few things. Suppliers.
Do you know we started making calls immediately to all service providers? Tulikuwa tumeitisha viti punch, tunataka viti 320. Tulikuwa tumeitisha tents za watu punch, tunataka tents za watu 320. Tulikuwa tumeitisha food ya watu punch, tunataka food ya watu 320.
Tulikuwa tumeitisha Hennessy, leta KC. Mambo chap.
Tulikata hiyo budget, tuka budget for 320 people with an overflow of 30 people, ikwe 350. Na tuka nini, let me tell you, by 4 p.m. siku ya harusi, every supplier was fully paid, everything was fully done, na couple walikuwa kwa gari yao wakienda honeymoon, na hakuna mtu ako na deni ya mtu.
Na hamuna deni. Watu hapa wanataka kuhaya gari ati Prado za black na moja ya white.
Na hiyo wedding ikaisha. Mind you, do you know we didn't even have hired cars?
Friends wanajitolea.
Friends. Groomsman alibeba, one of the groomsmen had a Benz, alibeba groom nao groomsmen wengine. Ye groomsman mmoja ndiye alikuwa dereva. Groom hapa, groomsmen wengine hapo.
Hiyo kwanza inakuanga amazing sana kama groomsmen wako na magari zao, even way better. Way better.
One of the family friends of the bride alikuwa from the word go, venye tu ilisemekana kuna wedo, alimwambia, "We usijali, mi gari ni mi nakubeba." So gari ya bride na gari ya groom sorted.
Fantastic. Sorted. Na sijakwambia uniwekee mafuta.
Mama ya bride, one of her friends akamwambia, "We gari yako uache nyumbani, mi ndio nakubeba."
Ndakubeba hiyo siku. Mimi ndakubeba.
Na story ya transi ikaisha.
So shida inakuangaje? Shida inakuanga wazazi ama ni nyinyi wawili?
I think shida inakuanga standards. Juu msee amekuwa akiona watu wamekuwa wakiona marafiki zao wamefanya wedo inakaa hivi na inakaa hivi, wanataka kuwa what is the word, kuwa kudo better than mabeshte zao. "Oh, beshte yangu alifanya ABCD, I want to what is the word, there is a word
So hii na watu najua yuko same.
to, is it uphand them ama kitu kaa hiyo.
Watu wako same. Mimi na wewe tuko na mabesti zetu, every time tunaendanga committee zao tunastukanga. Because committee ya hizo harusi zinafanyangwa kwa kina huu kijana kwa mkwao, kuna kuja wazee kama 10 makontrole
In fact sisi kazi yetu kwa committee inakuanga kuassigniwa, wewe una supervise tents, wewe una supervise hii.
kazi, tunaendaga kuwasainiwa kazi.
Committee inakuanga ya wazee
Hiyo committee, the only responsibility sisi kama marafiki wa huyu kijana tulipewa ni ku make sure gari ziko safi na gari zimepambwa.
na tents zimekuwa set up the previous day.
Okay.
That's it.
Kuisha. Na tukapewa assignment na tukapewa 10K ya mafuta ya kuzurura kwenda kwa grounds, kwenda kwa kanisa, kwenda wapi.
Errands.
Tukaambiwa kijana lazima anyolewe nini, suti ziku, yani si tulipewa, yani tulipewa pesa ya errands. Kuna watu hawayuko the same. Sasa wewe
Watu hawako same. So mi ukaa hivi nashindwa why, mbona msi, because there's a very very big, very well known celebrity couple that also did what your friend Hilda did. They went to the AG, walipost picha the next day za wakiwa kwa AG, and then wakihave kaparty kadogo sana, kadinner with close friends and family.
Na wanaenjoy.
People didn't even know that that wedding was upcoming. People just saw photos the next day.
Hiyo ni amazing. Na wametumia kachuani kao Rwabe watafanyia kitu ingine. Walikuwa na 250 wakaona, waliona na walikuwa na 250 wakaona hii upuzi tutaacha.
Very simple.
Hii upuzi tutaacha. Wewe budget ya msichana ya kila kitu ifika chwani.
Mi ukaa hivi ka hiyo wedding ulikuwa unaniambia tukianza, nashindwa if between the two of you the most you can raise for your wedding is 250,000, which is not a small amount of money, why is your budget 1.2 million?
It is not a small amount. Mnataka tutoe wapi?
If you're doing 250K, at least ambieni wasee budget yetu ni punch ama so sita, tusha raise half, so hii half ingine ndio tunahitaji mtusaidie.
60, 60.
Mzae hatakosa kukuwekea kadhate, mzae wa hii side ingine aeke kitu, Already kamia kamejaa, tumebaki wanchwani.
Walai. Inaweza jaa, inaweza jaa.
Ukiambia marafiki zako sasa kenye imebaki ni 150, hawatashindwa.
Can you imagine state ya akili ya mtu? Harusi imebakisha 2 weeks, budget ni 1.2 na uko na 4 so.
Woi.
Mimi naweza muolea kwa nyumba. Juu ulali, mazi unashinda ukitaka unashindwa gai.
Ai, kama mko na 400 mnaenda tu kwa familia ya kina demu nawaambia cheki hii maneno imeshinda.
Ama mtoe chwani mweke chwani ya vieta.
Manze,
Ndege zoo.
there is a wedding though once I was once part of like kwa hiyo group. That was one of the weirdest things I've ever had.
Yeah.
Kuna kuanga na tu challenge unasikianga ati yo tubaie groom suti, suti ni ya groom ni 10K, so jioni mnapiga uto tu challenge nini nini, the next day oh tubaie bride sijui tumlipie makeup, budget ya makeup ni 5K, ana kiatu sijui nini, uto tu vitu twenye tu happen kwa hizo groups.
Yeah. Ana kiatu sijui nini. Yeah.
The weirdest thing that ever happened in a wedding group I was in ni time tuliambiwa tulipia ni hao watu honeymoon.
Ai. Kwa mimi nikulipia ukariadane.
Ati wanataka kwenda sijui ilikuwa wapi, ilikuwa Zanzibar. Ati budget ya honeymoon ni 180, ati tuwalipie.
Sasa
Niko like
nyinyi sasa unajua sasa wewe places kama hizo ndo unanipigianga simu unaniweka loudspeaker juu ningewasaidia with a very good solution. Ati wamesema aje tuwalipia honeymoon sawa wapi Zanzibar? Zanzi mtajilipia ba.
twende
Ba tutawalipia. Ba nayo tutawalipia. Zanzi nyi mlipe, si tulipe ba.
Zanzi mjisort.
Ba tutawalipia. Drinks zenu drinks ni yenu.
Budget ya Zanzi hiyo tafuteni, ba tuko sawa.
Ba drinks mnatutumia tu till. Tutumia tu till. Case closed. Nyi endeni Zanzi, ba ni sisi.
I was like, so mnataka kutuambia kwa hii budget ya 700 mnatupea 180, mulikuwa mumefactor in honeymoon na ni sisi tunalipia.
Do you know me, I would walk out in such a meeting.
Mi nilileft hiyo group.
Mi naweza walk out cause inaweza kuwa zile za hii sasa ni kutumiana vibaya.
I left the group. Yeah.
Imefika mahali tukiendelea tutazoeana vibaya. Why am I
'Cause why do we need to pay for a honeymoon ya 180K yenu?
why?
Nikaa si tunaenda
Na tunaweza walipia Kilimani one bedroom.
Airbnb.
Airbnb. Yeah.
Muende mkae hapo kwa one week.
Tunaweza walipia BNB ya 4K na maisha iendelee.
One week. So mi nilileft your group because I'm like, as in, how does this make sense?
Na best yangu fulani acha nikupigie story. Harusi pia zinakuwa na mambo mingi. Jamaa alifanya harusi yake fiti, budget yake ilikuwa poa. Haya, zawadi alisema anaja na bahasha, mtu apeane Kenya kona. Sema jamaa kuletewa 7 seater. Jamaa anaishi one bedroom Kenyatta Road. You know, ulienda kwa nyumba kazipanga hivi kama movie, kama theater. Alipanga hivi 3 seater, 2 seater. So anakaanga hivi, anaambia bibi yake, "Wewe, mpandishie remote." Inarushwa. Wameface hivi.
Jua
Hakuna space, yes ingia.
wako na backbencher kwa nyumba.
Wako na backbench kwa nyumba. Hiyo sitting room imetengenezwa vile itaingia L shape. Okay? Hiyo sitting room imetengenezwa vile inaingia L shape for light ama ka 3 seater kazuri kakubwa. Anko Kenothi ya nani?
Ameweka 7 seater na ni zenye zinakuanga na armrest ntoshana hivi.
Alipigia manze ni kama utakaa hivi. Alipigia fundi wake wa Nyandarua.
Akamwambia Dreda 7 seater executive.
Kemani Dereda 7 seater executive imekuwa iko na mpaka mabawa. Jamaa alizipanga hivi kama theater ya movie.
Backbencher ndani ya bed sitter.
Asante. Oh. Ama unapata mazee wa mama wamekupatia, ushaenda nyumba unapata mtu ako na thermos kama 8.
Hey.
Hapana.
Nishaenda kusaidia beshte zangu kufungua gifts.
Ni masahani.
Nilienda home hivi nikaa nimetoka Quickmart.
Uko na
Nilienda nikaa nimetoka shopping juu wamefungua set ya kwanza ya glass, wamefungua ya pili, wamefungua ya tatu. At some point wakaniambia solo ni yako.
shika, uko na glass, enda na hii. So
Chukua thermos, tunajua unapenda chai.
majamaa, alafu unajua kwa history yote, and I'm not kwa hii story yote 9 10, na si ati nataka kufavor.
Ah, yote 9 10.
Unajua boy child ndio huumia. Kwa sababu wewe ndo lazima ufigure out mahali pesa itatoka. Na ndio maana sasa nimekuja kujua kwa nini wanaume wengi wanakuwa wamenuna kwa harusi.
Yeah. Juu anaona budget tu, budget kila mahali.
Mfuko iko dry.
Anapiga hesabu za the next 6 months, anakula stress.
Akiwa pale anasema ameshika hivi, and you know baby, ni nini amefika hapa, text ya landlord.
Hawasemangi kwa the vows hawasemangi "and you know baby."
Hiyo sasa inasemwa sasa. Unajua sasa hizi vow zenu za kuandika na ni za uongo. Mwite ule unamwitanga. Jesh, mimi nimekuwa nikikudai kutoka first year. We ni kifaa. Sawa, asante kwa una get.
Eh.
Umefika hapa katikati, landlord asha kutext. Hujafika hapa, Rujuasco, maji. Hujafika hapa KPLC amekwambia there was an error with your meter, ni dhate Jehova.
Eh, we anyway, yeah, so cheki yote tisa kumi, manzi, kuweni realistic na budgets, manzi.
Na hizi budgets maze mnasumbua pia.
Niliona mzee mwingine alisema, manzi, pesa like hata tutaiomoka lini?
Kwa nini?
Uko kwa group kaa 600.
Walai, enye try make it lini.
Manzi, tujipange, tujipange.
Mchango everywhere.
Hauwezi kuwa na budget ya 1.2 na umeraise 200.
Yeah, very true, very true.
Kwa uko na 200, piga budget ya 500. Hapo pengine tutaweza kukusaidia. Hatusemi hatutaki kusaidia, tunasema tukuwe realistic, manzi.
Sisi mtute kwa harusi, sisi nayo vibes, vibes ni free.
Ndio hiyo, hatulipishi.
Sisi tunaleta vibes. Adios.